Kwanza kabisa nishukuru meza kuu, nimshukuru mwalimu mkuu na mheshimiwa diwani kwa kutualika kuja kwenye kikao hiki cha wazazi. Lakini la pili ninaomba niwapongeze sana wazazi. Asante. Sio kawaida wazazi waitwe kwenye kikao mkajaa kama mlivyojaa nyinyi. Moja kwa moja mmeonyesha ushirikiano kati ya shule yetu, diwani na wazazi, kwa maana maendeleo na mafanikio kwa watoto wetu yatakuwa makubwa sana. Hongereni sana. Ninaitwa Ana Haula. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya OMTO Viccoba endelevu pale kwa Mama Pazi, lakini ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake mtaa wa Kitunda, kata ya Kitunda. Nimesimama mbele yenu kuwahamasisha ndugu zangu wanawake, tuna jambo letu.
Lilete.
Lilete mama. Wanawake oye! Wababa, nitaomba mnivumilie kidogo. Wanawake tuna jambo letu.
Lilete.
Mama yupo kazini. Mama Samia oye! Tuna jambo la kuwezesha wanawake kupitia majukwaa kwa kila kata. Ninatambua wanawake wengi, yawezekana mkasema tumezoea kudanganywa, tumezoea kuongopewa.
Sana sana
Kabisa.
Naomba niseme neno moja, mafanikio hayana shortcut.
sana. Mama maendeleo mwenyewe ameshindwa kwa sababu kila siku anadanganya.
Anayeweza kuvumilia mpaka mwisho ndio anayekula mema ya nchi. Safari yoyote ya kufanikiwa inahitaji uvumilivu.
Tumeshaenda mpaka Rukoro, nenda nenda majukwaa yote.
Nawaomba asante mama.
Ai.
Wanawake oye!
Oe!
Ninajua tunasubiri mikopo, najua tunasubiri mitaji, lakini naomba niwaambie kuhusu jukwaa.
Ana
Naomba niwaeleze kuhusu jukwaa.
sema
Tunakuja kuzindua jukwaa letu kwa kata ya Kitunda
wapi hiyo
tarehe 24 mwezi huu wa 11, siku ya Ijumaa, tutazindua jukwaa la wanawake kata ya Kitunda.
mwezi huu?
Ni maagizo ya mama yetu Mama Samia.
Wacha wewe
Wanawake oye! Mwanamke ukikaa peke yako sawa utafika, lakini tukikaa wengi tutafika mbali.
baba na maharage ana huo.
Hivyo ninawahamasisha sana wanawake wenzangu, tuna fomu pale mbele za kujaza kuonyesha wewe upo tayari kuondoka safari hii ya jukwaa pamoja na mama yetu.
Hapana.
Lakini siku hiyo hiyo tutakutana Lukola kuzindua zaidi, lakini pia tutakuwa na sare.
Baba na maharage.
Nasibu, naomba hiyo sare.
Yaani ana hujakosea.
Wanawake oye! Wanawake mpo?
Mambo ya muhimu.
Wanawake wenzangu, hii ni sare, lakini sare hii isikufanya wewe usishiriki. Sare hii ni hiari kupendeza siku hiyo. Kitambaa mita 3 shilingi 15,000. Mnaweza mkashona hata wawili, lakini isikufanye usije kwenye mkutano wa wanawake.
Sawa.
Ninaomba tuungane kwa pamoja. Tuna fomu jaza, usiache kujaza fomu. Jambo jema linapokuja likukute upo ndani ya hiyo nyumba.
Ehe.
Be?
Hapo
Wanawake oye!
Oe.
Jamani wa mama, nimeuliza swali, jukwaa ni nini? Si ndio eh?
Ndio.
Tunasema hivi, jukwaa ni muunganiko wa wanawake watakaokaa pamoja kujadili maendeleo ya wanawake katika kata yetu ya Kitunda. Muunganiko wa wanawake tutakaokaa pamoja katika kujadili maendeleo ya wanawake kata ya Kitunda. Niwaombe tu, muda umeisha, mheshimiwa mwenyekiti amenilinda. Ninaomba niwaase fomu tunazo, mkipata muda mtakuja. Asante sana na wakaribisha sana kwenye jukwaa.
Mambo ya muhimu.
Mambo ya muhimu.